Na mtazamaji, hapo lugha inayotumika si lugha ya taifa. Lugha ya taifa ni Kiswahili na Kimombo. Atakapozungumza Kiswahili tutarudi kwake. Familia ya mtoto wa miaka 12 aliyeuawa mjini Eldoret mwezi uliopita na kisha mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa katika eneo la Koilel bado inalilia haki licha ya mshukiwa mkuu katika mauaji hayo kuaga dunia pia alipokuwa amezuiliwa katika korokoro ya wahalifu ili kusaidia polisi kwa upelelezi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na taarifa kamili.
Wiki mbili baada ya mazishi ya mwenda zake Emmanuel Kimutai, tulikutana na familia yake katika makaburi ya Waislamu mjini Eldoret wakiendelea kuomboleza. Familia hiyo inasisitiza umuhimu wa uchunguzi wa kina kufanywa ili kuwatia mbaroni wale wote waliohusika katika mauaji hayo ya kikatili.
Manu nimepumzisha na ningependa serikali wasinisahau, sababu kitendo yenye ilifanyika si kitendo mzuri. Ningependa serikali wafanye uchunguzi kwa haraka, sababu nikiangalia Manu peke yake mwenye aliua huyu kijana yangu si mtu mmoja. Isisahaulike, sababu hata saa hii sijaona, sijasikia ripoti yoyote. Hakuna mtu amekuja hata kuniuliza inaendeleaje, niko tu.
Na tukio ilifanyika kama sisi hatukuridhika kwamba mtoto kufanyiwa yale ambayo alifanyiwa, na si huyu mmoja tu, inaonekana kuna kikundi maalum ambacho kinafanya hii maneno hiyo sehemu. Kwa hivyo naomba serikali ifuatilie pamoja na hiyo kuhakikisha wale ambao wameshirikiana na huyu kumuua ama kumwangamiza huyu mtoto wao washughulikiwe kisheria.
Tunasema tu haki itendeke kwa sababu huu mtoto hakukuwa mgonjwa, mtu tu alimuua mtoto innocent kabisa mwenye ajui chochote.
Mshukiwa mkuu katika mauaji hayo Eric Kiptoo aliaga dunia katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret alikokuwa akipata matibabu baada ya kutiwa mbaroni katika kituo cha polisi cha Kapsoya. Polisi walisema kifo cha mshukiwa mkuu hakitazuia uchunguzi huo kuendelea.
You see, DCI had opened a file investigating his case of murder. Now that he has died, another file, inquest file, will be opened to investigate about his death. Both files are open. There'll be further investigation will be done because in his case, maybe there was an accomplice. Somebody else may have been helping him to commit the crime.
Kwa sasa hakuna kuu linaloonekana kujiri, japo polisi wanasema uchunguzi unaendelea. Gabriel Kudaka, NTV.
Ubovu wa barabara inayounganisha